Nashukuru sana kwa kufika kwenu. Mimi kama mkurugenzi mtafiti wa Warami tumeona kwamba ni vema tuzungumze na ninyi baada ya hili zoezi la uchaguzi, chaguzi ndogo ambazo zimekwisha jana juzi na matokeo yametoka mengine jana. Tukaona kwamba ni vema tukazungumza juu ya mwenendo mzima ambao ulikuwa unaendelea kidogo, lakini pia kuna viongozi wa vyama vya siasa wametoa matamko juu ya mwenendo mzima wa uchaguzi, lakini tukaona kuna baadhi ya upotoshwaji mkubwa kwenye matamko yao. Kwa mfano jana Peter Msigwa, mbunge wa CHADEMA Iringa mjini, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA, walikuwa wamekutana na vyombo vya habari na kuzungumzia suala la uchaguzi. Cha kwanza anasema kwamba kuna kunyanyaswa au kuminywa kwa wanasiasa, lakini anasema kuna vyombo vya habari na TV zimefungiwa, hakuna uhuru, lakini anazungumzia kwamba vyama vya wafanyakazi wamenyanyaswa. Kwanza kwenye suala la kwanza tuzungumze tu kwamba Peter Msigwa ana lengo la kupotosha watu, lakini akumbuke kwamba jamii ya sasa sio jamii ya miaka 5 iliyopita, kwa sababu kila mtu anaona. Anapozungumza kwamba wanasiasa wameminywa, si kweli, kwa sababu hakuna chama kilicholalamika kutopewa haki yake ya msingi katika zoezi zima la uchaguzi mpaka tunakwenda kupiga kura na hadi matokeo yanatoka, isipokuwa tu kwa sababu wanaona sehemu kubwa Chama cha Mapinduzi kimeshinda, naona ndipo wanafika hatua sasa na kusema kwamba kuna uminywaji wa vyama vya siasa, kwa sababu tumechunguza maeneo mengi, tunaona kwamba mawakala, yani sheria za uchaguzi kiujumla zilichukua nafasi yake. Vyombo vya habari viliripoti zoezi hili kuanzia kipindi cha kampeni mpaka matokeo. Sasa anaposema kwamba kuna vyombo vya habari vimenyimwa uhuru, wakati hakuna chombo cha habari kilicholalamika kuminywa uhuru tangu chaguzi unaanza mpaka matokeo yanatoka. Lakini pia anazungumzia TV. Tunafahamu ndani ya taifa letu zipo TV ambazo kwa mujibu wa sheria na vyombo vinavyosimamia kama TCRA wamejaribu kuvichukulia hatua za kinidhamu. Sasa Msigwa asichanganye hatua za kinidhamu zinazochukuliwa na vyombo vinavyosimamia mawasiliano, yeye moja kwa moja akawa anataka kuaminisha umma kwamba ni serikali ya CCM na swala la uchaguzi. Kuna mambo mawili hapo. Kuna swala la uchaguzi ambalo limeendelea la chaguzi ndogo ambalo tunaona Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameshindwa vibaya sana katika historia ya chaguzi za nchi hii. Sasa asichanganye kwamba TV ambazo kwa mujibu wa TCRA zimechukuliwa hatua kwamba eti ni kwa anataka kuzungumza kwamba ni mkakati wa uchaguzi. Ni vitu ambavyo havifungamani kabisa. Anazungumza vyama vya wafanyakazi. Tunamwomba Msigwa aache kabisa na chama chake tena mara moja kuchanganya au kuchonganisha serikali na wafanyakazi. Tunachokiona hapa ni kwamba anachonganisha serikali na wafanyakazi. Vyama vya wafanyakazi vipi vimezuiwa kufanya kazi zake? Na vyama vya wafanyakazi vina uhusiano gani na uchaguzi uliokuwa unapita? Vyama vya wafanyakazi vipo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wafanyakazi. Yeye anataka kuwaingiza wafanyakazi wa taifa hili kwenye mpango wa kukosanisha na serikali, kwa sababu tumeona akizungumza jana kwenye vyombo vya habari kwamba vyama vya wafanyakazi ni moja ya maeneo ambayo serikali imeyadhibiti. Serikali tunajua kabisa kwamba na tunaona, si Warami, tunafuatilia kama watetezi wa rasilimali, lakini tunazungumzia zaidi rasilimali watu pia, kwa sababu ndio wanaopata tabu. Wafanyakazi ni rasilimali watu, tunao wajibu wa kuwatetea. Haiwezekani chama kimeshindwa chaguzi leo wanakuja na hoja nyepesi kwamba vyama vya wafanyakazi vinaminywa, akitaka kunasibisha kwamba serikali hii inanyima mamlaka vyama hivi kufanya kazi, wakati tunaamini vinaendelea kufanya kazi na vipo kwa mujibu wa sheria, hakuna mahala ambapo kuna tatizo. Lakini kingine tunaona Msigwa anasema kwamba wanaounga mkono, anazungumzia hii hamahama ya viongozi, anasema wanaounga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, anasema amenunuliwa. Lazima Msigwa ajue kabisa kwamba hii hoja ya kusema amenunuliwa ndiyo hoja ambayo inaendelea kukiua chama chao cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu hawataki kujitathmini wao, hawataki kujiangalia wapi ambapo wamejikwaa, wanaangalia wanapoangukia. Hali hii inasababisha kwamba waonekane wamekuwa na hoja dhaifu. Kila anayehama amenunuliwa, hakuna mtu anahama amenunuliwa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi tunaiona ikiwa inajikita kwenye miradi ya msingi. Tunaona kuna ujenzi wa miundombinu ambao unaendelea nchini hapa. Tunaona kuna ununuzi, kwa mfano ununuzi wa ndege ambao unaendelea.
Tunaona namna ambavyo serikali iko bize, viongozi wako bize vijijini, wako bize mikoani, wako bize huko kabisa sehemu za ndani kuhakikisha kunapatikana nafuu ya maisha. Yeye anasema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ya Dr. John Pombe Magufuli kwamba inawanunua watu wanaohama. Watu wanaohama wamekwisha sema ubovu wa mwenendo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mkwamo wa kisiasa unaosababishwa na kurundikiwa mamlaka makubwa kwa Mbowe na wafuasi wake, walambanyayo wake wadogo, ndicho sababu kubwa tunaona ya kukwama. Kwa hiyo wasimtafute mchawi kwenye hamahama ya watu, lakini pia lazima watambue demokrasia. Ni aibu sana na ni udhaifu mkubwa kwa viongozi ambao wanajinasibu wanatetea haki, kwa siku wanasema kwamba wanaohama eti wamenunuliwa. Watengeneze mazingira watu. Alihamia Lowassa kwao, nani alimnunua? Amehamia Nyarandu, wanataka kusema kwamba walimnunua? Wamehamia kina Makongoro Mahanga, wanataka kusema kwamba walinunuliwa kule na CHADEMA. Kama wao CHADEMA ndio wanaonunua watu, basi watambue kabisa kwamba serikali ya Dr. John Pombe Magufuli iko bize na kusaidia wananchi. Hii habari kila siku wanatuletea nyimbo za amenunuliwa amenunuliwa, tunafikiri ifike hatua sasa waone kwamba ni nyimbo zinazotutia kichefuchefu, ni nyimbo ambazo zinatukera na hatutaki kuzisikia tena. Wao wanajua kwamba wameshindwa kwa sababu chama chao kinazidi kuporomoka kila siku. Anazungumzia matumizi ya jeshi la polisi katika chaguzi. Lazima afahamu Peter Msigwa kwanza, na sijui kwa nini kila kukicha, nafikiri labda ndio mporomoko mkubwa wa CHADEMA. Kwa nini anataka kuonesha kwamba yeye ni mbumbumbu wa sheria kiasi hicho? Anafahamu kabisa kwamba polisi wana wajibu wa kulinda amani ya raia, usalama wa raia. Polisi lazima walinde usalama na amani ya raia, lakini tunashindwa kuelewa kwamba polisi hao ambao wanalinda usalama wa raia, polisi hao ambao wanalinda amani ya raia, eti leo tunaambiwa kwamba wanaingilia uchaguzi. Tumeona kwa mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam, jimbo la Ukonga, tumefuatilia sisi, tumeona kuna kata ya Msongola, kituo kimoja kinaitwa Mbondole pale, kuna wakala wa CHADEMA aliingia na bastora. Wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo aliingia na bastora. Sasa kama mtu ameingia na bastora kwenye uchaguzi, tunafahamu kwamba CHADEMA wanataka kusema wao hawajui sheria za uchaguzi, wameshindwa kuandaa watu wao. Jeshi la polisi lisinge kuwepo katika chaguzi hiyo, na kwa sababu wao walikuwa wameshajipanga kwa hila, kwa nini jeshi la polisi lisitumike kusaidia? Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba upo uzembe wa kwao wenyewe kusimamia sheria. Haiwezekani wakafika hatua kwamba eti watuambie kwamba eti kuwa polisi wasiwepo kulinda. Polisi tunajua ni walinzi wa amani wa taifa letu, wana wajibu wa kwenda mahala popote. Mbona CHADEMA wanaposhinda katika baadhi ya chaguzi hawasemi kwamba polisi walikuwepo kulinda amani, lakini wameona wameshindwa, wanazungumza habari ya polisi kulinda amani. Wakala wao wameingia na bastora, kuna mawakala wao wameshikwa na mapanga, kuna mawakala wa CHADEMA wameshikwa na visu. Jeshi la polisi zinazo taarifa. Leo unapozungumza kwamba jeshi la polisi halipaswi kuwepo kwenye ulinzi na usalama, kwa hiyo wanalalamika kwa sababu misheni yao ilifeli. Walikuwa wanataka waue wa Tanzania. Tumeona uchaguzi uliopita wamesababisha mauaji ya Akwilina, na tumekuwa tuna sintofahamu kwa muda mrefu, na tukasema wao ndio sababu ya mauaji ya Akwilina. Lakini leo hii pia tunawaona wakiwa na bastora kwenye chaguzi. Baada ya uchaguzi matokeo kutoka, maana yake kulikuwa kuna mazingira ya matumizi, kungetokea matumizi ya ile bastora. Leo wanasema kwamba polisi wanaingilia. Polisi wamesaidia sana kwa kiasi hicho, kwa sababu wasinge yule mwenye bastora polisi wasinge kuwepo, angeweza kuwajeruhi raia wema wengine, kwa sababu ni mtu pia inasemekana alikuwa ameingia amelewa kwenye uchaguzi, kwa sababu alipokuwa anapiga kelele sana ndio watu wakajaribu kuuliza kwani huyu mbona akili yake sio ya kawaida, na kuja kugundulika kwamba kumbe ana bastora. Walisema kwamba ana hati miliki ya lile jimbo, lakini wananchi wa Monduli wameonesha kwamba Lowassa hana hati miliki ya lile jimbo. Wamemchagua mgombea wa CCM kwa asilimia 95. Leo unasemaje kwamba walipigia kura CHADEMA? Mawakala wao walikuwepo. Yawezekana kulikuwa kuna mawakala wengi tu walikuwepo ambao hawakufoji kama walivyofanya huko. Kwa hiyo Msigwa asituondoe kwenye amani ya nchi hii kwa kusema kwamba wamefikishwa na serikali ya CCM ukutani. Wamefikishwa ukutani kweli kwa sababu walikuwa wanakimbia sakafuni, na mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Kwa hiyo wamefika ukingo wa mawazo. Kwa hiyo wasiseme eti wananchi wasubiri, watatoa tamko, watatoa taarifa, wasitake kututisha, na tutawachukulia hatua kwa sababu tupo wananchi ambao hatuhitaji kuona ujinga wao unaendelea tena. Tunahitaji kuona taifa hili linaendelea likiwa na amani. Yapo mambo mengi sana ambayo taifa tunaona. Udhaifu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndio sababu ya kukwama Na ndio sababu ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Tunaona utekelezaji mkubwa unaofanya. Rais John Pombe Joseph Magufuli na viongozi wake wamejikita kusaidia wananchi, kero za wananchi. CHADEMA wanafika majukwani wenyewe wanahubiri tu, wamenunuliwa msaliti, amenunuliwa msaliti. Lakini Chama cha Mapinduzi wanaeleza wamefanya nini. Kama Waitara anasimama Ukonga anaeleza alichokifanya kwa miaka 2 na anaomba amalize miaka 3 ila ijayo, wewe unasimama kuanzia mkutano unaanza unasema amenunuliwa, amenunuliwa msaliti, unasema wataiba kura, ndio sera yako. Anayekuchagua nani? Nchi hii sio ya wapuuzi. Wananchi wa taifa hili ni waelewa na wanafuatilia mambo. Kwa hiyo tumeona kwenye press conference walioifanya jana, wanasingizia na wanataka kuchonga, wanasema eti waandishi wa habari wamebana, wakifikiri watapata huruma ya waandishi wa habari. Ni vitu ambavyo hatuwezi kuvifumbia macho, lakini waelewe pia kwamba maafisa wa tume wao pia ni binadamu. Sasa wasitumie hulka zao kuwanyanyasa. Leo na ningekuwa naomba pia kama Warami pia tunakumbusha jeshi la polisi liwatafute wale wote waliokuwa wanawashurutisha viongozi wa tume ili kukomesha hii tabia, kwa sababu kama watu wanakuja na bastola kwenye vituo vya kupigia kura, alafu yule msimamizi alivyokuwa anavutwa vutwa angejitahidi kujibu mapambano, maana yake kuna uwezekano, kwa sababu CHADEMA wanatembea na bastola, wangeweza kumfanya kama walichomfanya Akwilina. Kwa hiyo tukasema kwamba ni vema tuweke kwanza pia kumbukumbu sahihi, lakini pia tuwakemee. Inaonekana kumeanza kuwa na mazoea ya viongozi wa chama cha CHADEMA kusimama tu na kuanza kueleza hisia zao binafsi wakitaka kunasibisha na Watanzania. Tukaona ni vema tuwakemee kwanza, waache kudanganya umma. Wameshindwa, warudi kwa Watanzania. Wasipobadilika na chama chao ndo kinakwenda kufa na kitafutika kabisa, kwa sababu sio chama cha kwanza kwa upinzani, vilikuwepo vingi. Wanapita mle mle ambapo walikuwa wamekosea. Wenzao walikosea mara kwanza na wao wamekosea tena, alafu bado wanataka wananchi waingize kwenye hatia. Wananchi wa Tanzania ni vema wakajikita zaidi kuendelea na shughuli za maendeleo, shughuli za uzalishaji, shughuli za uchumi ambazo wanazifanya, lakini wakaachana kabisa na kusikiliza maneno ya hovyo ambayo wanazungumza wakina Msigwa ambao wanaonesha kabisa wameshindwa.